Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia dhamana ya boni yazua mzozo, sababu nne ndoa nyingi kuvunjika mapema, habari iko ukurasa wa 4. Maandamano ya Chadema gumzo, habari iko ukurasa wa 4. Mdau mpya agonga hodi mwendo kasi, habari iko ukurasa wa 3. Sauti ya Mara wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Nyambali Nyangwine Foundation yazinduliwa kwa kishindo Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 3. Watu 15 mbaloni wilayani Serengeti kwa kuwashambulia trafiki, habari iko ukurasa wa 7. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Moa mshusha Mpanzu usiku kapewa miwili, Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Africa ndo basi tena, habari yake iko ukurasa wa 4. Gamondi atoa msimamo sasa ataka ubingwa Afrika, habari iko ukurasa wa 4. Ten Hag meno nje ni kocha mkuu wa Manchester United Erik ten Hag, unaambiwa ni meno nje. Mlandizi kwenye hesabu kali WPL, habari iko ukurasa wa 4. Kagera Kengodi ngoja tuone, habari iko ukurasa wa 7. Nipashe katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Jaji Warioba aonya mwelekeo wa siasa, Mbowe naye alia na mwezi wa maombolezo Chadema, habari iko ukurasa wa 2. Biteko azindua mradi umeme unaokoa bilioni 19 kila mwaka, habari iko ukurasa wa 4. ACT yatoa mbinu tatu kumaliza migogoro biashara na serikali, habari iko ukurasa wa 5. Na katika michezo na burudani, Enrique mfumo wa UEFA ni mgumu, habari iko ukurasa wa 21. NMB yachochea moto mchezo wa Dar es Salaam Yanga Afrika na CBE, habari iko ukurasa wa 22. Al Hilal Tripoli wa kodi mabaunsa, habari iko ukurasa wa 21. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Samia ataka ubunifu viwanja vya ndege, habari iko ukurasa wa 8. Chama cha Mapinduzi CCM yataka diplomasia yenye tija kiuchumi, habari iko ukurasa wa 7. Tanzania yang'ala usalama mtandaoni, habari iko ukurasa wa 2. Doto Biteko atoa agizo umeme wa mafuta, aweka jiwe la msingi mradi wa bilioni 388 ya Kigoma, habari iko ukurasa wa 7. Na katika michezo na burudani wa habari leo, gwiji la habari Tanzania wenyewe wanatuambia soka ufukweni Misri kundi moja, habari iko ukurasa wa 22. Tanzania yang'ala viwango FIFA, habari iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika yaongezewa nguvu kuingia makundi, habari iko ukurasa wa 23. Azam FC yazinduka, ni klabu ya Dar es Salaam hiyo Azam FC wana lambalamba kutoka jijini Dar es Salaam wamezinduka baada ya kumtandika KMC magoli 4-0. Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Daktari Mwinyi, tunafanya jitihada kumaliza habari iko ukurasa wa 4. Aeleza Zanzibar ilivyokabiliana na malazi yasiyopewa kipaumbele. UVCCM yawakemea wanaochochea vurugu uvunjifu wa amani, habari iko ukurasa wa 2. UN yapitisha azimio la wa Palestina, habari iko ukurasa wa 8. Zanzibar Leo katika michezo na burudani, imedi serikali kuendeleza utamaduni wa Mzanzibari, habari iko ukurasa wa 21. Serikali kuja na mwongozo wa utumiaji wa viwanja, habari iko ukurasa wa 22. Mashabiki Dar es Salaam Yanga Afrika wapongeza mechi kuchezwa Zanzibar, habari iko ukurasa wa 22. Uhuru katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia cheo maandamano sio njia sahihi kutatua changamoto, habari iko ukurasa wa 2. Chama cha Mapinduzi CCM yasisitiza uhusiano wa kimataifa kuimarisha uchumi na maendeleo ya watu, habari iko ukurasa wa 3. Uhuru katika michezo na burudani, Arteta asikitishwa na Odegaard, habari iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika tambo tupu, habari iko ukurasa wa 23.
Simba yaipigia hesabu kali Al Ahly Tripoli, habari iko ukurasa wa 23. Azam yaifumua KMC goli 4-0, habari iko ukurasa wa 22. Taifa Tanzania wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Daktari Doto Biteko ataka TANESCO kuongeza kasi ya utekelezaji miradi ya umeme wa gridi, habari iko ukurasa wa pili. Bilioni 81 kujenga bandari ya kisasa Mbamba Bay Ruvuma, habari iko ukurasa wa 5. Serikali kujenga vituo vya zana za kilimo nchi nzima, habari iko ukurasa wa 8. Taifa Tanzania katika michezo na burudani, Azam FC yaonja ushindi yaitandika KMC goli 4-0, habari iko ukurasa wa 24. Dar es Salaam Yanga Afrika hesabu ya makundi kukamilika New Amaan Complex kesho, habari iko ukurasa wa 22. NMB yaizamini Dar es Salaam Yanga Afrika mechi ya kesho dhidi ya CBE, habari iko ukurasa wa 14. Majira wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia mwanahabari 72 wapenya kinyang'anyiro tuzo Ijat, habari iko ukurasa wa 21. Serikali ya kabidhi boti ya doria TASAC, habari iko ukurasa wa pili. UN yaitaka Israeli kukomesha ukaliaji maeneo ya Palestina, habari iko ukurasa wa 19. Jaji Warioba afunguka kuhusu uchaguzi ujao, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Doto Biteko Kigoma ingizwe katika gridi kabla ya 2025, habari iko ukurasa wa 4. Dhamana ya Boniface Jacob wa Chadema ya Goma, habari iko ukurasa wa 21. Mbowe Chadema inatamani nchi iongezwe na katiba bora, habari iko ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani, Al Ahly Tripoli watua na ulinzi mkali nchini. Simba Sports Club hata wangekuja na wanajeshi watachapika tu katika dimba la Benjamin William Mkapa, habari iko ukurasa wa 22. Azam FC yaipiga KMC 4G, habari iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika yapania kuvunja rekodi Zanzibar, habari iko ukurasa wa 21. Wamachinga wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Jaji Warioba agusa tume ya haki jinai, habari iko ukurasa wa 3. Daktari Doto Biteko apeleka kicheko Kigoma, habari iko ukurasa wa 4. Na Wamachinga katika michezo na burudani, Dar es Salaam Yanga Afrika watu wa Zanzibar kibabe watamba kuwafurahisha mashabiki, habari iko ukurasa wa 21. NMB yajitosa kuizamini Dar es Salaam Yanga Afrika dhidi ya CBE CAF Champions League 2024-2025, habari iko ukurasa wa 22. Arsenal yaanza mazungumzo na Magalhaes, habari iko ukurasa wa 21. Azam FC yaanza ligi ya ichapa KMC mabao 4-0 Mwenge, habari iko ukurasa wa 21. Jamvi la Habari Tanzania wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Kigoma kuingizwa kwenye gridi kabla ya mwaka 2025, habari iko ukurasa wa 4. Waziri Mkuu kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, habari iko ukurasa wa 4. The Guardian wenyewe katika kurasa za mbele wanatuambia Disappearance veteran leaders canvassing for Diago a solution is the news is on page 4. Communication work of 60 636 new tower stating new month, the news is on page 4. The Guardian katika michezo na burudani, Manchester City stalemate in Inter Milan level UEFA Champions League change the Champions League, the news is on page 22. Tanzania best for Nigeria test ICC under 19 Women's World Cup Africa qualify opener, the news is on page 22. Gabon calls for ruthless finishing ahead Dar es Salaam Young Africa a CAF Champion League return leg, the news is on page 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 20 mwezi wa 9 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii, na unachotakiwa hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.